Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo, na niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 4 ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hekima, sura ile ya pili mstari wa kwanza a na ule mstari wa 12 hadi ule wa 22. Na somo letu la Injili ya leo ni kadri ya mwinjili Yohane sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa pili, ule wa 10 na ule wa 25 hadi wa 30. Unapoyasoma masomo haya unapata ujumbe huu, yaani mpango wa Mungu kwa mwanadamu na njia ovu za mwanadamu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu na njia ovu za mwanadamu. Na hili linaonekana au linajidhihirisha wazi kwa masomo yetu yote mawili ya leo. Katika somo la kwanza tunaona kamati za roho mbaya zinavyokaa, zinavyojadili uovu kwa ajili ya mtu mwema. Mpendwa, katika maisha unayoishi, yawezekana kabisa unapigwa vita kila upande, na wakati ukikaa wewe mwenyewe kutafakari kwa nini haya yanatokea kwako, hauna majibu. Umewakosea nini watu hawa? Hauna majibu. Unajitahidi kuwatendea mema, lakini unavuna uovu. Kinachowasumbua watu ni kile ambacho kiko ndani mwako wewe ambacho wao hawana. Kwa namna nyingine, nyota iliyoko ndani mwako inawasumbua wao, na hii actually watatafuta kila sababu kukutia hatiani. Na hii ndio tunaona mpango mzima wa Mungu na mpango mwovu wa mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Hata katika mazingira haya, katika somo la kwanza tunaona mwisho Mungu anaingilia kati. Tunaposoma Hekima sura ya pili mstari wa 21 hadi ule wa 22. Sema pamoja na hayo Mungu aliingilia kati, akaona hapana, huyu mtu mwenye haki anadhulumiwa bila sababu, akasimama. Leo yawezekana kabisa wewe ulioko katika madaraka, nguvu ulizopata kutoka kwa umma, ukafanya uovu mwingi tu. Watu hawa kwa sababu umewaziba mdomo, kila wakitaka kuonyesha hisia zao unawadhibiti. Wakifanya hivi unazuia maandamano yao, unawataka kuwa crash, yani hawezi kufanya chochote. Wanalia katika mioyo yao. Lakini elewa ni hivi, kile ambacho kijatoka kwa Mungu kwa ajili ya watu, na tunasema sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu, manake kile walichotegemea kikatoka kwa Mungu, kumbe hakijatoka kwa Mungu, kimewekwa kwa wanadamu. Na hii inatokea mara nyingi sana katika mitazamo mingi, hasa kwa nchi zetu hizi za Kiafrika na Latin America. Wengi tunaenda kupiga kura kumchagua kiongozi, lakini wachache ndio wanaotuchagulia huyu atoka kwa Mungu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kile ambacho kilitazamiwa kutoka kwa Mungu kwa ajili ya watu, lakini kikawekwa pale kwa ajili ya wachache na binadamu, hakitadumu hata kama kitashikiliwa kwa nguvu kubwa kubwa, yani sema nguvu kubwa, jeshi na kadhalika, hakitadumu kwa sababu si sauti ya Mungu ambayo ni sauti ya watu. Do whatever you can do. Na hii naomba muende kwenye historia muangalie kabisa, kisichotoka kwa Mungu kwa ajili ya watu kwa wakati wake kikawekwa pale na wachache kwa binadamu wao, hakitadumu milele, hakitadumu hata kama kitashikiliwa kwa nguvu, iwe kijeshi, iwe namna yote, hakitadumu. Mungu kwa wakati ufaao ataingilia kati. Hili nimelisema mara nyingi katika tafakari zangu, na niende katika historia, haya mambo yanatokea na hayatadumu. Kwa hiyo hapa tunaona katika somo hili Mungu anaingilia kati. Huyu mtu mwenye haki anapodhulumiwa anasema sasa inatosha, na Mungu anaposema inatosha, inatosha kweli.
Kweli kinachopasa sisi kuwa na subira, lakini tusife moyo katika kweli na haki. Katika somo la Injili tunaona mpango ule ule. Yesu kutokana na ukweli na yale anayofanya na ule umaarufu anaopata, wapinzani wake wanaingia hofu. Unajua, katika tawala zote zile ambazo ni kandamizi, anapotokea mmoja anakuwa popular kwa kile anachokisema ni cha kweli na haki, tawala zinabaki kwa haha haha. Na njia moja na rahisi wanaokimbilia ni kutoa uhai wa huyu anaowasumbua, assassination. Kwa hiyo unapoona kokote kunakuwa na assassination, mauaji haya, ujue kabisa watu wanapenda kutetea kitumbua chao. Yesu anaingia katika huu mtego. Yesu anakuwa maarufu, anasema kweli, watu wanaiona, lakini wachache walioko kwenye madaraka wenye nguvu wanapingana nao, na wanasema, mpaka Yesu anasema hata kama haya anayasema amwamini mimi ni nani, kubalini basi haya anayoyasema, kwa sababu mimi sitaki kujisemea mwenyewe. Nayasema haya kwa sababu kuna aliyenipeleka, naye ndiye Mungu, na huyu aliyenipeleka tuko naye sawa, kwa sababu tunawasiliana naye. Na akasema mimi ndiye Kristo niliyotengwa kwa ajili hiyo na kwa sababu hiyo, kwa ajili ya wokovu wa watu. Akasema Kristo tunamjua si huyu Kristo ambaye tunamjua sisi, akija atoka katika mahangaiko haya. Unaona kabisa historical point of view, hawa taifa hili la Wanaisraeli katika kipindi cha Yesu ilikuwa bado chini ya koloni ya Kirumi. Kwa hiyo walitazamia kabisa Masiha wanayomtegemea kuja atawatoa katika hali hizo za kutawaliwa na watakuwa huru. Lakini Yesu anasema mimi si ufalme wangu si wa dunia hii. Ingekuwa ufalme wangu wa dunia hii, ningekuwa na jeshi, ningekuwa na watu kunipigania, lakini sio. Na Yesu anasema katika ile hali ya mwisho kabisa anapojongea kifo kile cha aibu cha msalaba, anasema anapohojiwa, unamuuliza wewe ni mfalme? Ufalme wangu si wa dunia hii. Ningekuwa mfalme wangu wa dunia hii, ningekuwa na watu kunitetea, ningekuwa na jeshi na msingeweza kuniweka nguvuni mlivyofanya sasa hivi. Lakini ufalme wangu ni wa mbinguni. Maana yake nini? Yesu anachotaka kutuambia leo ni kwamba pamoja na sintofahamu tunazokutana nazo, kamwe tusipoteze lengo tulilokuwa nalo, tusipoteze shabaha tuliyokuwa nayo. Kama wewe ni mtetezi wa haki za watu, zipiganie. Kama wewe ni sauti ya watu wasiokuwa na sauti, do it at the end and the drop of your life. Do it. Kwa sababu huyu anayeratibisha yote atakupa nguvu kwa wakati wake, and you will do wonders. Na hili ndio binadamu ona yao, fikiri yao na tenda yao iko within the, katika tunasema scale of time, leo na sasa, lakini mpango wa Mungu ni wa milele. Mpendwa, usiache kutenda mema, yashinda uovu kwa kutenda mema, na ukilifanya hilo unaendeleza kazi ile ile ya Kristo aliyejia kushinda uovu kwa wema. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Bwana Mungu na yetu yote, tunaomba tujalie neema na ustamilivu, hasa katika magumu, hata katika mateso, tusipoteze taswira yako na nguvu na uwezo wako kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu mpendwa, tunapoendelea kumega mkate, usisahau kutafuta nakala ya kitabu hiki Tumege Mkate Pamoja, neno na tafakari ya Jumapili mwaka A. Nimetuma katika mitandao, unaweza kupata wapi kitabu hiki ambacho kwa kweli kitabu hiki si shajara, ila ni tafakari kwa kina ambayo imebeba Dominika zote za mwaka A wa kanisa Unapata masomo yote na tafakari kwa kina, na ukikipata hiki basi kitakuwa kimetuliza koo na hamu ya kumjua Kristo, ya kujua upendo wa Kristo katika maisha yetu. Na zaidi ya hayo, nina vitabu vingine 9 ambavyo bado sijavichapisha, lakini viko mbioni, ambavyo kwa mfano kama hii tunaotafakari kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi chote cha Kwaresma, Pasaka, kuna kitabu kimoja kwa ajili ya Kwaresma, kuna kitabu kingine kwa ajili ya ufufuko, yani Pasaka, kuna kitabu kwa ajili ya Majilio, na kuna kitabu kwa ajili ya kipindi cha kuzaliwa Bwana. Kuna kitabu kwa ajili ya masomo ya kila siku ya wiki kwa majuma yote 34 kwa mwaka wa kwanza, ambacho nimekigawanya katika volume ya kwanza na ya pili, na tafakari ya siku zote za wiki kwa majuma 34 kwa mwaka wa pili, nacho nimekigawanya kwa volume 1 na 2. Na mwaka wa Jumapili za mwaka wa B wa kanisa na mwaka C wa kanisa kuna kitabu chake. Lakini zaidi kuna kitabu kwa ajili ya sikukuu na sherehe za kanisa ambacho nacho kimejaa mambo mengi ambacho unaweza ukasoma na kujua undani hasa wa imani yetu. Basi kwa kitabu hiki ambacho ni cha kwanza kinapatikana sehemu nyingi, na kwa namna pekee basi nishatoa kwenye mitandao kinapatikana wapi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na nakala ya kitabu hiki, na kadri kinavyouzika hiki vile vile kitasaidia uchapishaji wa vitabu vingine. Lakini vile vile kwa ukarimu wako na upendo wako haujazuia vile vile kuchangia ili niweze nikatoa chapisho la vitabu vingine pia. Na ukiwa na nia hiyo, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia zote zile. Namba zangu zipo kwenye njia ya mtandao, nipo kwenye messengers nipo, kwa tunaweza tukajua namna gani tunaweza tukafanya ili watu wapate ili neno la Mungu. Na kwa kweli ndio furaha yetu. Alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Baada ya kusema hayo, nikutakie yote mema, na zaidi tuendelee kumega mkate pamoja, hasa pale tunapotafakari haya mambo makuu katika kipindi hiki cha Kwaresma, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana, nikutakie Ijumaa njema.